Analia. Nimepata huyo dem analia, ako pale kwa nyumba analia na analia kwa sababu ameibiwa.
Ameibiwa.
Vitu zenye tumepata pale hivi, tumepata gas peke yake. Hiyo ni physical thing yenye iko inaonekana, gas, vyombo.
Haiko inaonekana.
Then tumefika pale hivi tukapata vitu ziko disorganized and kitu yenye niliona pale hivi haswa yenye alikuwa haikuwa inaonekana ni mpaka kadi yake, ATM yake ya Fatma haionekani. So that means this guy, kwa sababu huyu jamaa alikuwa na pin. Si Fatma ulikuwa, nilikuwa nimekuambia bro.
Ah, hapana, si mimi sijai kuwa na pin ya Fatma. Haina pin.
Bro, unadanganya kwa sababu Fatma si alikuwa anakutumia pesa, alikuwa anakutumia pesa aje na wewe ndio ulikuwa na ATM yake, si zilikuwa kwako Nairobi hapa.
Hapana, hiyo ATM nilikuwa nayo ilikuwa yangu na hata ilipoteanga, sijai replace.
ATM ilikuwa yako na Fatma amepoteza ATM bro.
Kitu alikuwa anatuma pesa kwangu, alikuwa anatumia M-Pesa sana sana. Unaona? Mi ATM ilikuwa yangu na ikapotea na sijai replace. Sasa sijui ni ATM gani anasema.
Officer, deal na huyu jamaa. Deal na huyu jamaa kwa sababu mimi sioni hapa hivi tunafanya nini?
Huyu wacha kwanza apumzikie station, tukifuatilia tujue Fatuma anasema aje.
Deal na huyu jamaa.
Unasikia?
Sasa station tena. Si
Upumzike kwanza station.
Ama umweke kwa dark room kwa sababu huyu jamaa nimeona huyu jamaa tukiendelea kumbembeleza hivi tunakaa ni kama
Unasikia? Eh. Hebu ongea
hapana.
bro tunapimana kama
tukusaidie aje.
Sasa
wajinga ama tunapimana aje bro?
Nataka nikusaidie sasa.
si ati tunapimana.
Nataka nikusaidie.
Si ati tunapimana. Mimi nimewambia tu kweli yenye iko, una get. After Fatma amesema nitoke kwa hiyo hao juu jienda alikuwa analipa rent, eh. Akaniambia nichukue kila kitu na yangu hapo. Mimi nikachukua vitu naona zinaweza kuwa zangu, unaona. Mimi nikaenda at least niende nione kama naweza uza huku nje, nitafute hata kama ni nyumba ya mabati ya 1K ama 2K ama 1500. Nikaenda ndani, basi sasa since hiyo pesa hata niliuza haikutosha, unaona. Sasa singeweza hata kupata hiyo nyumba, una get. So mimi ndio maana niko hivi nje, ndio hivyo tu ndio nimewambia. Na mimi kama kuna kitu ya Fatma nimechukua ni kitu gani? Hakuna kitu kingine, unaona.
Na simu yake umesema hujui maliko.
Hiyo simu mimi nimesema tu nilishikisha. Sasa penye nilishikisha, kama huyo mtu nilishikisha naye alipeana, sasa mimi siwezi elewa. Siwezi elewa.
Haya, wachana na mambo ya simu. Haya, hizi vitu zingine zote zenye Fatma amekuwa akisema ni wewe. Alafu umedanganya mpaka saa hii. Amesema ati anafanya kazi ya delivery. Kwa rada ulikuwa unaona huyu jamaa anazungukanga upande gani sana?
Sana sana anatembea Kibra sana. Anajulikana Kibera sana. Kibera delivery inafanyiwa Kibra. Delivery inafanyiwa Kibra ama ni gani yenye una deliver hiyo?
Huko Kibra tulikuwa tumeenda nini? Tulikuwa tumeenda
Mnafanyanga kazi gani na Jonte? Jonte ni friend wako.
Jonte tu ni muri wangu tu, like childhood.
Na unajua Jonte ni mwizi?
Eh?
Unajua Jonte ni mwizi?
Jonte ni mwizi.
Ha? Na ni rafiki yako?
Jonte, wallahi hiyo ofisa mimi sijui.
Hiyo ni kesi nyingine tena unaamusha.
Hiyo sijawahi jua. Hiyo mimi sijawahi jua.
Nataka kujua wewe na Jonte business zenyu ni gani?
Hiyo mimi sijai.
Ulisema vizuri, uliambia Fatma Jonte ndio rafiki yako
Eh, ndio rafiki yako.
Jonte, unaona
na Jonte ndio anakujanga kukaa kwako. Jonte ndio anakujanga na msichana.
Na Jonte ni most wanted sana kwa
sikusema ati anakujanga kwangu. Mimi nisema tu Jonte ni best yangu. Ni huyo ni mse tumelelewa naye area.
Jonte anafanya kazi gani?
Unaona?
Delivery pia kaa wewe?
Sasa hapana, unaona? Sasa Jonte ni ile kama tu vile unaweza kuwa na rafiki yako, alafu akuwe anakuja kuomba keja kwambia yo niko na manzi hapa, sasa keja mimi nitaku.
Lakini unapeana aje nyumba yenye unalipiwa mpaka na dem?
Sasa juu hapana, sasa juu sasa sijui niko solo na mimi yenyewe hiyo time nakwanga niko shughuli, unaona? Sasa namwambia sawa, we ka bro, we kuja tu ingie ingie tu shughuli. Sasa vile mimi niambia pia Jonte ni mwizi hapo unanishtua. Mimi sijaijua.
Wewe mwenyewe unaishi wapi? Wewe mwenyewe unaishi wapi? Embakasi. Jonte anaishi Kibra. Hiyo urafiki ilipatikana aje?
Unaona?
Alafu Jonte anakuja mpaka na mattress kulala kwake.
Mpaka na mattress kulala kwako aje?
Tukiwa Jonte ni mse tumejuana naye high school, una get? Kama bado tuko high school, hiyo life yote bla bla bla. Ndio like ni wale tu mafriend wanatengenezanga ukiwa high school, unaona? So mna grow tu mkijuana, mkijuana. Unaona? So watu wakifika campus mtu anaenda maisha yake huko na sasa mimi bado na Jonte tu tuko kimoja, unaona? Sasa mimi nikapata kazi yangu huko, sasa mimi Jonte huko penye yako mimi yenyewe sielewi.
Unajua Jonte ako custody?
Eh?
Unajua Jonte ako custody?
Custody.
Eh.
Jonte ni mwizi bro.
Unajua hivyo?
Na si ati Jonte ati wacha kupretend kwa sababu vitu zimetokaje
Jonte ni mwizi.
Ni pesa ngapi ulipea Jonte apelekee mama mtoto?
kwa nyumba?
Ayo wallahi mi hata John, hata mama mtoto mgani tena? Jonte hata hapana, wewe umenilipia simu si mama mtoto.
Huyo huyo mwenye ulipea simu. Huyo huyo mwenye ulipea simu.
Kwa sababu unajua already conversation
Unajua nakwambia kitu yenye nishaongea na Jonte.
iko bro.
Jonte anaweza taka tu anaweza kuwa tu anataka kuniseti, unaona? Like anataka tu hapana, najua, namjua, anaweza kuwa tu anataka kuniweka kwa shida kaa yeye, unaona?
Atakusetiaje na yeye ni rafiki yako?
Mi kitu ya kwanza sijaijua Jonte ni mkora, sijaijua Jonte ni mwizi.
Jonte kwanza hajui kama uko na shida na problem ya girlfriend wako, ya wife yako huyu mwenye unaita Fatma.
Sasa
Na ule mwenye ako Kasarani ule. Jonte anajua mwenye ako Kasarani, mbona asijue Fatma?
labda ni demu ya Jonte.
Sasa ni demu ya Jonte na simu inaonekana ni wewe ulipeana bro.
Demu ya Jonte aje na Jonte anataja huyo bibi, anataja huyo bibi.
Unaona mimi naweza kwambia mimi simu niliwaambia nilikuwa nimeshikisha.
Ulipeleka simu na Jonte.
Hapana, nilikuwa nimeshikisha kwa fundi, unaona.
Bro, paka
Sasa wewe utaenda ulale custody.
wewe bro, kama kila kitu inaonekana.
Uende custody mkae na Jonte ndio mudiscuss vitu za Fatuma ziko wapi.
Sasa John hapana, hapana.
Wewe na Jonte mnajua penye vitu za customer za nani za Fatuma ziko.
Mimi siwezi enda custody, hapana. Hiyo ni haya, hapana. Hiyo ni sasa mimi naambia ukweli.
Aya, sema ukweli.
Tuambie tu ukweli bro, hatuna hata story.
Mimi kitu
Hatutaki kukufunga, hatutaki kuku nini mingi. Sisi tunataka useme ukweli, upeane vitu za wenyewe, ubaki na usalama wako.
unaona, mi Jonte naweza ambia kitu moja. Mi vitu zenye nimwambia tu ni hizo. Sasa mi story mnanishtua nayo ni hiyo story ya simu, sijui Kasarani. Mi simu nilipatia fundi. Juu nilikuwa nimeshikishia. Unaona? Sasa fundi akanipatia pesa. Sasa labda kama Jonte alienda kwa fundi akaita, juu Jonte alikuwa anatamani hiyo simu kitambo, unaona? Sasa kama labda alienda kwa huyo fundi akachukua hiyo simu akapelekea hiyo demu anasema sijui ni dem bla bla bla, mimi sijui. Juu mimi nakumbuka Jonte kuna siku ashaitaka kunishikanisha lakini nikakuwa mjanja. Labda sasa yeye ndiye alichukua hiyo simu akapelekea hiyo demu mwenye unasema. Na hata labda unaweza pata alipelekea best yangu. Ndio sasa
Lakini what I'm wondering, fundi alipeaje Jonte simu na mwenye alipeleka simu kwa fundi ni huyu jamaa.
hapana, like mi nilikuwa nimeshikisha, unaona?
Na fundi ajui Jonte.
Ile design unaweza shikisha simu alafu ukose kwenda kutoa, unaona? Juu sasa una hiyo da kutoa. Alafu sasa Jonte yeye aende kama msanda kuibai, unaona? Labda alienda hivyo. Juu mimi nilimwambia yeye, mimi niliambia kila msee do, kila msee akaniambiana, Ikabidi ni sina option na niko na simu hapa. Si nipelekee fundi basi alafu anipatie pesa kidogo, nitakuja kuitoa.
Bro, unajua unatudanganya kwa sababu hii simu the first point enye simu ilikuwa detected, hiyo simu imepatikana Kasarani, na ikiangaliwa kwa rada the footages za hizo simu, hiyo simu ilikuwa imeonekana Vihiga. Actually hata hiyo ndio ukasikia Fatma anakuambia mambo na Vihiga na anakuambia simu yake inaonyesha kila kitu. Yes, ni ukweli inaonyesha, but hiyo simu ofisa alituambia hapa hivi imeonekana iko Vihiga. Ulikuwa umesema ofisa ilikuwa Vihiga upande gani?
Ilikuwa Vihiga place inaitwa Kidundu.
Bro, umesikia paka this exact position.
Kidundu.
So simu ilionekana iko Vihiga siku mbili.
Siku mbili. Ya tatu inapatikana iko Kasarani. Kasarani 2 hours iko Ngong.
So unahusika kwa hii story ya kusema hiyo simu ilikuwa inatembea.
Na huyo mama mtoto wako anafanya kazi Ngong.
Unajua amini, unajua paka mama mtoto anafanya kazi wapi?
Anafanya Magunas supermarket.
Bro, bado unabishana ama bado tuendelee unataka uambiwe kila kitu? Unataka uambiwe paka kazi yenyewe unafanya? Bro, ufanye kazi ya delivery, you're lying.
Mi by the way, si ati nakwanga delivery. Ni vile kazi yangu iliisha, unaona? So vile kazi iliisha, mi nikaamua kwendanga tu squad, napiga at least kamjei, na nakaa tu nikipata punch punch so sita hivi na inanisukuma wiki. Unajua ukiwa bachelor hata so inaweza kupeleka siku tatu.
But si ulikuwa unatumiwanga pesa ama hiyo pesa yenye ulikuwa unatumiwa haikuwa inafanya kitu yoyote?
So, mi pesa nilikuwa natumiwa. Mi hata we ni bro unaelewa. Dem akisema amekutumia pesa, dem anaweza kutumia hata so, nasema amekuwa kutumia.
Zii bro, tumeona mpaka statement bana, you're lying bana.
Hizo ni do zenye alikuwa anataka nimfanyie project zake. Mi sasa project nikamfanyia.
Aya, project gani ulianzisha?
Hii ilikuwa project ya home, like anataka nimfanyie, niende kwao nimfanyie, nisimamie hiyo project, unaona? Alikuwa anajengea wazazi wake choo na kuwatengenezea hiyo place ya kufarm. Sasa mimi nilikuwa nasimamia hizo stuffs, unaona? So do kwangu utafikiri mimi nimekula, lakini ukienda home unapata vitu ziko zina run.
Okay,
Unaona? Mimi hata si ati nilikuwa nakula do ya Fatma. Unaona? Mimi nilikuwa nategemea do zangu.
sahii tukienda,
Kitu yenye Fatma alikuwa anafanya tu, labda kama rent imefika mwisho mwezi na sijapata do, namwambia yenyewe ni top up hii do fulani, nitakupanga baadaye. Anafanya hivyo. Sasa unaona akishakosana na mimi ataanza kusema oh, nilikuwa nakupatia 20,000, 30,000. Unaona? In real sense hakuna do alikuwa anapeana ati za kunifund. Unaona? Ni mimi nilikuwa najingangania mwenyewe. Juu at the end of the day nilikuwa najua na wako huko ndiye afanye vitu zake, pia mimi ndio ningangane huku ni make the ends meet, unaona?
so sahii tukienda Vihiga, tukienda nyumbani. In fact kwanza ulikuwa umesema mara nyumbani sijui sio Vihiga, sijui sio wapi.
Kwa kina Fatma ndio karibu na Vihiga.
Na mbona hiyo simu imeonekana huko?
Mbona hiyo simu imeonekana huko?
Sasa sielewi basi hapo kwa simu ndio kidogo mimi sielewi.
No, nataka hivi, nataka ulale custody. Unasikia? Alafu niende nilete huyo mwenye ako na simu.
Custody.
Akuje, and then Fatuma pia akuje, si ndio? Itakuwa sawa kwako?
Custody.
Hey, unajua
Siwezi kukuachilia kama nimekupata rooftop. Nikikuachilia nitakupata wapi next?
basi kwa Fatma ndakuwa tuna Fatma hapo kama hata
Utakuwa na Fatma ndio uende umuibie tena, uende umuoshe.
si ati kumuosha. Fatma ndiye anafanya muone ni kama mimi nakamkora.
Unataka kunifunza kazi?
Hapana.
Unataka kunifunza kazi kijana? Nikuachilie nikupate kwa Fatma.
Si ati uniachilie.
So umeona sasa nimekuwa ule mtu wa hiyo kazi yenyewe unafanya sasa.
Ameamua kukuona mtoto afande.
Eh? Mama sasa wewe unione sasa nikuwe kama mtoto wako sasa, si ndio?
Ofisa,
Nikuachilie nikupate kwa Fatma. Sasa wewe bro, wacha aende custody.
Hata nikienda custody tu bado itakuwa tu imenisaidia juu hata sikuwa na place ya kwenda kudoze, unaona?
Tulia. Haina tatizo. Sasa tuende.
Lakini sasa sio lazima tuende custody, unaona?
Amka, amka kijana.
Tunaweza ongea tu.
Amka, amka. Hakuna.
Tunaweza ongea hii maneno.
Tutaongea hao wengine wakikuja.
Ah, ya, cheki, cheki, mwambie tunaweza bonga.
Amka, amka, amka.
Mwambie tunaweza bonga.
hakuna mi okay, mi nimejaribu.
Amka, amka. Amka.
Tunaweza bonga, tunaweza bonga.
Ofisa, huyu kijana kitu ya kwanza, unaona hizi vitu zenye ameiba leo. Ha?
Eh, leo vitu gani? Mimi leo
Sasa gas umepeleka wapi bana?
si nimeuza, ilikuwa gas.
Okay, huku unataka Fatma akule?
Si ati sikuwa aliniambia nichukue kitu ya vitu zenye naona ni zangu. Alafu mimi nikafanya hivyo.
Wewe ilikuwa utoke venye uko hivi.
Hapana.
Haikuwa utoke na chochote kwa hizo vitu yende alinunua.
Hakuna
Receipt zake ziko.
ai.
Uko na receipt?
Hiyo basi hizo ni gasi zake zalinunua kwao.
Okay, wewe uko na receipt?
Gasi ni ile unanunua kwa mtu. Wewe. Kuna mtu anauza gasi second hand.
Bro, ofisa, gas siku hizi zinanunuliwa bila receipt ama nini?
Ah, ni ule msee ni
Mbona sielewi huyu jamaa?
Kampuni yake.
ile unasikia msee second hand anauza vitu second hand, anaambia yo kuna mtu anauza pa gas uchukue.
So hawa ndio wanafanya kazi ya kuuzanga vitu za watu second hand.
So mnaiba mnauza.
Hapana. Hapana, si ati Jonte hapana.
Wewe na Jonte.
Hey, Jonte huo.
Sawa.
Mimi Jonte namuonanga tu mara moja kwa wiki.
Tutaangalia hesabu.
Ah, si
Tembea tembea bro tu.
Twende, twende.
Ah, mi siwezi kusaidia bro.
Ama nipigie mwingine simu.
na basi cheki cheki, mwambie tu tubonge
Ah, twende.
Ah bro, mi siwezi kusaidia. Siwezi kusaidia, siwezi kusaidia. So guys, venye mnaona hivyo, huyu jamaa amepatikana hapo hivi, na kulingana na venye mambo inaenda, hii mambo venye mi naona huyu jamaa mi actually niliamua kuinvolve afisa, na niliinvolve afisa kwa sababu nilikuwa naona huyu jamaa amekuwa kiburi, hataki kutoa pesa, hataki kutoa hiyo mali. So ofisa amesema anaenda kumweka na sijui anaenda kumweka wapi, but wacha tuende tu tusikize tuone hiyo maneno itaenda aje. Thank you, na wacha tu tufuatilie hii story. Nitakuwa na update, nitakuwa naonyesha kila kitu vile inaendelea guys. Keep on subscribing, keep on sharing, keep on following. Na in case of anything, kama wewe pale hivi unaona unapitia the same problem, I think tunaweza kusaidia na tuone jinsi ambavyo tutakuwa tunapata ukweli, na tunataka justice for Fatma na justice for everything, na kila kitu ya Fatma iweze kurudi. So thank you for that and be blessed guys.